Habari zenu wa Tanzania, hichi ni kipindi chenu cha Minibuzz, na kama kawaida yetu basi tunakuwa tuna mada hizi mbili. Mada yetu ya kwanza inahusu walemavu. Je, miundombinu yetu inawawezesha hawa walemavu? Na mada ya pili
Mada yetu ya pili anasema kwamba kuna umuhimu wa kuchangishana pesa kwenye mambo ya sherehe sherehe, hususan harusi. Nini basi, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu wa Tanzania. Hapa ni mimi Tumaini, nimewajia tena saa 12.
Na nusu mpaka saa 1 jioni.
Ehe, niko na mwenzangu hapa.
Masai nyota mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipotea nikipata inipotea barabara imaraidi.
Inaenda wapi?
Ujue inipotea tu ikaja kwangu.
Kwa hiyo hela yangu inakuja kwako.
Ndio.
Okay, ngojea. Kama kawaida yetu ya Minibuzz tunakuwaga tunaanza na magazeti. Masai, katika gazeti letu la kwanza limeandikwa hivi: janga, bodaboda zinaua watu watatu kila siku nchini.
Ndio.
Watu watatu kila siku nchini.
Ukifanya mara mwaka mmoja watu 1000,000.
Hebu angalia.
Sasa tunaisha wote kwenye bodaboda, lakini anasaidia wewe kumpeleka mtu kazini haraka haraka.
Hebu tupate kidogo maoni kwa dada hapa. Tatizo ni nini hasa?
Tatizo mwendo kasi, dereva anakuwa hayupo makini.
Ulishapanda boda boda?
Nimeshawahi kupanda sana,
Ehe.
Kumbe mwendo kasi.
huwa napanda
Mhm.
ila mwendo kasi.
Mwendo kasi eh?
Ndio vitu ya barabara ya hii inajengwa mwendo kasi ndio mbaya itolewe kumbe.
Hiyo sio ya boda boda, hiyo ya mabasi. Kaka pale, hebu toa maoni yako kwa basi.
Nafikiri ni madereva wa bodaboda.
Mhm.
Leo anajifunza, kesho yuko barabarani, na ukiwakuta kituoni huwezi kumjua ni yupi ambaye amejifunza, yupi mtaalamu. Kila mmoja anataka ampandishe mtu yeye. Sasa unajikuta, ukijikuta umepanda kwa dereva utafika salama, ukijikuta hujapanda kwa dereva ndio imekula kwako.
Hebu soma ya kwako.
Mimi ya kwangu inanifutia sana, ambayo inakaa hapa.
Mhm.
Inaniogopesha na inasema inanifutia lakini inaniogopesha.
Ehe.
Inasema JK au JK aomba yasimkute ya jaji Warioba. Sasa sijui ni nini ilimkuta ile
Jaji Warioba.
sijui ni nini ambayo inamkuta hii nani JK anaogopa yasimkute ya jaji ya Warioba.
Kuna mtu anayejua kitu gani kilichomkuta Jaji Warioba?
Maana mimi hata sijakarajua.
Lazima kuna mtu mzee pale, yule mzee pale ananiangalia anacheka.
Hemu tusaidie, naona
Inaelekea kuna kitu anachokifahamu.
anapata sana.
Si amepigwa na viti.
Afanyeje?
Amepigwa na viti kwenye mdahalo.
Kisa ni nini mpaka apigwe na viti?
Si watu wa CCM hawataki kila simu yao ilopitishwa, hataki Warioba ichambue ile ambalo tengeneza ya wananchi.
Aha. Aha.
Kwa wao CCM wanataka ile kwa wao tengeneza ndio ikubalike. Sasa kwa hiyo wao wanapingana na Warioba sasa.
Jamani, juzi juzi
Tumemaliza kusoma magazeti, tunaenda kwenye mapumziko kidogo, lakini sijakwambia uondoke. Kaa hapo hapo, najua upo na chai, yupo na nini kingine.
kila unaona kama ile nasogeza. Chukua supalugu, mwagia kwenye kiti ukikaa usiondoke, sababu kipindi huyu sio mchezo huyu.
Ehe. Tukirudi tutaanza na mada zetu mbili.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Sasa ya wafanya kweli purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zilege soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Karibuni tena, karibuni tena. Leo na furaha sana kwa sababu napata nafasi ya kuongelea kuhusu ndugu zetu hawa ambao mara nyingi sana tunakuwa tumewasahau.
Mara nyingi sana tumewasahau.
Ndio, ndio.
Mada yetu ya leo inasemaje ya kwanza?
Mada yetu ya kwanza ya leo inasema hivi: je, miundombinu ya Tanzania inawawezesha walemavu?
Na kweli hivi inawawezesha kweli hii miundombinu?
Mimi mpaka nikikaa nikifikiria namna hii, kuna pahala naenda nisiseme sana, watu wanaweza wakasema mimi nataka inaweza karibu kanilisa labda dada
Usije ukaanza kulia. He, unaongea kilugha Kimasai tena wakati tuko hapa?
nichapia, bahati mbaya lugha inaning'inia kichwani.
Okay, hamna tatizo.
Labda dada hapa naona kama
Hebu kwanza tuambie dada, mlemavu ni mtu gani?
Mlemavu ni mtu wa kawaida, tusema anakuwa amepungukiwa labda mkono au mguu, hawezi kuinuka au hawezi kuongea mwingine.
kwa hiyo mtu kama hawezi kuongea pia ni mlemavu.
Mzee hapo, hebu tuambie kwa ujuzi wako na ufahamu wako na hekima zako, mlemavu ni mtu gani?
Mlemavu ni mtu ambaye aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini ana mapungufu katika maumbile yake. Anaweza kuwa haoni, anaweza kuwa hawezi kwenda, hana miguu au mikono miwili imekatika au mmoja. Kwa hiyo kufanya kazi zile anazofanya mtu aliyotimia, yeye mara nyingi zinakuwa kwake zinakuwa nzito.
Kazi. Mlemavu ni mtu gani?
Sema mlemavu ni mtu ambaye ana udhaifu wa kiungo, yani kwamba labda kiungo kwamba labda mkono hivi umelemaa hivi ama mguu umevunjika na kadhalika yani.
Na kadhalika, hiyo ndo ipi?
Ndio. Kasalika atakuwa ni kasalika pia, naye ni matatizo pia.
Yani na viungo vingine kwa maana katika mwili yani ambavyo.
Haya.
Unatambua nini kuhusu haki za walemavu?
Ninavyofahamu mimi haki za walemavu zipo, lakini hazipo yani kwa sisi Tanzania bado hatujakuwepo na haki za walemavu ile inavyotakiwa 100%. Ni asilimia chache sana za walemavu.
Ambazo ndo hizipi hizo?
Labda majengo mengi ya mjini ndio yana hivyo vitu, lakini
Majengo
Okay, labda tukuulize haki ya binadamu kawaida, binadamu tu ni nini?
binafsi mwenye
Ni zipi?
haki ya binadamu ni kuwepo na vile vitu vyote ambavyo vinastahili kwa binadamu wa kawaida au mlemavu awe amevipata.
Kaka pale, hebu niambie haki ya binadamu ni ipi?
Tunapoongelea haki ya binadamu, kwanza binadamu ana haki ya kuishi, ana haki ya kujielezea ama pia ana haki ya kutoa fikra zake kwa wananchi ama kwa mazingira ambayo anayoishi.
ndio.
Na sasa hivi tuende tukamuone mtaalamu kwenye Zama Ndani, tusikilize ana nini cha kusema.
Mtu mwenye ulemavu ni mtu kama alivyo watu wengine, lakini ni kwamba anakuwa amepungukiwa na kitu fulani mwilini mwake. Mfano kama ukizungumzia walemavu wa viungo, ni kwamba sehemu moja labda ya mwili wake labda atakuwa na tatizo la mguu au atakuwa na tatizo la mkono. Lakini ukienda kwa walemavu wa ngozi ni kwamba ana ulemavu wa ngozi. Mlemavu labda viziwi, wale ambao viziwi ni wale ambao wana matatizo ya kwamba hasikii yeye, ila kwamba anaongea kwa lugha ya alama na wengine wengi. Kwa hiyo kwa huku kwetu, kwa sababu jamii yenyewe miundombinu sio rafiki na sisi, ndio maana watu wanaona kwamba ni walemavu, lakini ukimwezesha katika mazingira yote hayo, huyo mtu mwenye ulemavu ana perform vizuri, anafanya kazi zake vizuri kama mtu mwingine yeyote yule asiye na ulemavu. Kwa hiyo anakuwa mlemavu ni kwa sababu ya mazingira pia ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine, na hasa katika nchi nyingi za bara letu la Afrika, Tanzania ikiwemo, ndo tunaona kwamba hawa watu ni walemavu kutokana na mazingira kutokuwa rafiki. Kutengwa. Mfano ukizungumzia walemavu wengi na hasa vijijini, wengi wanafichwa, hasa watoto hawapati haki yao ya msingi ya elimu. Kama umemficha mtoto na hujampa haki yake elimu ya msingi, basi umemtenga au umemnyanyapaa huyo mtoto mwenye ulemavu. Lakini vile vile mazingira pia, miundombinu kutokuwa rafiki, mimi naona kama imetutenga. Pamoja na kwamba katika miaka ya hivi karibuni kwa kweli serikali imekuwa ikijitahidi, majengo mengi hata ukitembea mjini hivi sasa yamezingatia watu wenye ulemavu. Kwamba kila jengo linalojengwa lazima kuwepo na miundombinu ambayo itamwezesha mtu mwenye ulemavu kuweza kufika katika sehemu anayohitaji ili kuweza kupata huduma. Pamoja na kwamba changamoto bado zipo nyingi, lakini kwa namna moja au nyingine naona kwamba nafasi hizi zipo. Lakini kubwa hasa ni katika usafiri. Ukiangalia katika vyombo vingi vya usafiri kwa kweli bado sio rafiki kabisa na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi hawa watu wenye ulemavu wametengwa.
Kwa sababu tu ya mitazamo iliyopo katika jamii, ndio maana hawa watu wanakuta kwamba jamii nyingi na hasa waajiri wengi wanawaacha kwa kuona kwamba nikimwajiri mtu mwenye ulemavu itakuwa ni mzigo katika shirika au katika taasisi au kampuni nyingine yoyote ile. Lakini hasa katika serikali, kwa kweli serikali imekuwa na utaratibu mzuri na nafasi nyingi watu wenye ulemavu wanaajiriwa labda katika sekta binafsi.
Mtaalamu tumemwona, tuendelee na mada yetu.
Mlemavu ilibidi asaidiwe. Kwanza kulikuwa na Wizara ya Kazi na Ustawi wa Jamii. Ile Wizara ya Kazi kazi yake kuwasaidia walemavu, kama vile imewajengea majengo.
Ndio. Ndio.
Mfano ukiangalia Vingunguti pale kuna kijengo kimoja cha ustawi wa jamii.
Ndio.
Lakini utakuta kwamba ukenda pale nao watakuwa na malalamiko yao vile vile kwamba hawatekelezewi haki zao kimisingi.
Njia zipi zifanyike ili tuweze kuwawezesha hawa ndugu zetu ili wapate kujiona kama wenyewe ni kama watu ambao hawana ulemavu?
Nao wakae. Ndio.
Ni chochote ambacho mwananchi ambacho kinaukera, iwepo sehemu husika kuzungumza,
Hapa nayo si sehemu husika kama hivi tunazungumza namna hii na wasikia.
iwepo taasisi yani ya kusikiliza malalamiko ya wananchi, kwa sababu ina imani hamna kitu kama hicho. Utazungumza, utakamatwa, utafanya, kwa sababu mtu ukienda kihaki kwa serikali hii, mimi na imani kabisa unaonekana unakosea.
Kwanza jamii kama jamii
Ndio.
isiwatenge, yani kuwatenga kwamba unakuta kwamba kuna baadhi ya walemavu ambao wananyanyapaliwa katika jamii, yani wanatengwa, wanaonekana kwamba wao hawafai. Tuongelee kama mfano hawa albino, unakuta kwamba hata mazingira wanayoishi jamii tu inaanza kuwatenga kwa kuwadhuru. Kwao ile hali tu ya kuwatenga au kuwanyanyapaa ni moja ya kukosesha, yani kuwakosesha haki yao ya kimsingi.
Sawa, lakini sasa mimi narudi pale pale.
Ndio.
Nini kifanyike ili kuwawezesha hawa walemavu hasa hususan kwenye vyombo vya umma na usafiri, kwa sababu hata ukienda katika mabasi ya mikoani utakuta, ukienda katika vyoo vyetu
Kupanda ni matatizo.
Ni shida.
kitu gani kifanyike? Kaka kule naona unafanya hivi tu, naomba sauti yako.
Anatikisa kichwa.
Naona jamii ya walemavu ni jamii ambayo kwa Tanzania yetu hii, yani sio tumewatupa kushoto, yani tumewacha nyuma kabisa.
Sasa nini kifanyike kwa kusikitika kote huko?
Hii tufafanue hiyo.
Elimu cha msingi kwanza, elimu ya jamii lazima isambae. Kwa sisi kama hivi ambao tunakutana humu, lazima tuhakikishe tunasambaza elimu ya jamii. Jamii watambue walemavu kwamba na wenyewe ni binadamu kama sisi, wana haki ya kupata haki zao zote za msingi.
Kwamba
Ndio.
Mimi nashinda sana Karume, ndo maskani kwangu. Naangalia walemavu pale wanavyoteseka. Ikifikia hata wakati wa kwenda kukojoa mlemavu haendi chooni, kwa sababu mazingira ya chooni hivyo kwa mabovu, hawezi kwenda kutokana na kwenda ajivuta chini. Wala mlemavu anatafuta sehemu ya gari ambapo gari ilipojificha, anajivuta pale, anakojoa zote hizi.
Sawa, mimi nakuona anasikitika sana, lakini wewe kama wewe ukimwona mtu kama hivyo
Inausikinisha sana. Una
Ndio.
ulishafanya nini? Ulishatenda kitu gani?
Na alama hii hapa, alama hii hapa.
Hiyo alama inamaanisha nini sasa?
ulifanyaje hiyo?
Kagongwa nani Ukufla. Kuna kilema mmoja mimi namfahamu anaitwa Ukufla. Kagongwa. Dereva daladala akawa anakimbia. Mimi nikaenda nikawa ni kwa boda boda, nikaenda nikambloko mbele. Wakati nimembloko mbele, jamaa kishaona kesi, kondakta wake akashuka na vispana, akawa kanipiga hapa. Mwaka wa sita huu.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa sita huu.
Kwa hiyo hii imebaki kwa kumbukumbu kwako.
Wamebakia kwangu kwa kumbukumbu, kwa kumtetea yule kijana. Mambo mmepogusa jamii ya walemavu, nasikia uchungu.
Kama kawaida ya Watanzania wengine wamesema kwamba ni serikali, ni serikali, ni serikali. Wengine wamesema kwamba inabidi ianze na
Jamii yenyewe kwanza ichangamshe, ionyeshe mfano, ndio serikali nayo iweze kupata nguvu ya kusogeza mbele.
Sijui wewe mwenzangu unasema nini, lakini tunahitaji sana hoja yako.